Waipambanie bendera ya Tanzania kwa mioyo yao, waipambanie bendera ya Tanzania kwa ajili ya mamilioni ya Watanzania ambao wako nyuma yao kwa ajili ya kuwaunga mkono. Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunayoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wana deserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana, aliniambia brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndivyo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa.
Mechi
Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake nje ya nchi nafuta namba.
Wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu pesa. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza Chani.
Acha atumikie CHAN, akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League. Hiyo
Nitamuua njaa.
kaka. Nimezungumza na Yusuf Kagoma. Nimemwelezea Yusuf kwamba hizi mechi za hatua za awali, of course maneno yalikuwa mengi, lakini tunachokihitaji kwako wewe ni huo moyo wa upambanaji ambao uko nao. Tunakwenda kucheza mechi ambayo kama hatutajitoa kwa 100% kwenye pitch tunaweza kuteseka. Tunahitaji players wetu wote wawe kwenye ubora wa 100%. Na kiukweli mimi nikiangalia squad yetu na wachezaji wale wakaamua kujituma kwa 100%, sio kwamba tutashinda mechi hii na kufuzu robo fainali, tutashinda mechi hii kwa kuweka rekodi ya magoli mengi kuwafunga Morocco. Tunayo timu nzuri ambayo imesheheni ubora, uzoefu na tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika. Una Hemedi Morocco, una Juma Mgunda, una Jamhuri Kihwelo. Ukizungumza uwezo, ukongwe, fitina hapo zimeenea kwenye benchi. Ndio? Yaani je, benchi limekamilika. Morocco wanatuwezea wapi? Yaani tuna wataalamu pale kwenye benchi wamekamilika wote, ambao wanaweza kujenga morali, wanaweza kujenga hamasa kwa timu na wanaweza kutoa mipango mizuri ya kiufundi tukapata matokeo mazuri.
Na ukiangalia hii benchi la ufundi limekamilika.
Hofu inatoka wapi?
Julio alikuwa beki.
Yes.
Kwa maana yake anazungumza vizuri na Baka na Job namna gani ya kudefend pale.
Baka na Jobu
Na wamefanya kazi vizuri. Mechi 4 goli moja.
Sisi tumeruhusu goli moja tu, eh? Yes.
Goli moja. Mgunda alikuwa striker.
Striker.
Kwa anapokaa kuzungumza na Mzize na ule mstari wa mbele ule wanaelewana vizuri kweli kweli.
Nado. Sahihi.
Imetusaidia pakubwa. Tuendelee.
Sana, eh? Kwa hiyo hapo hujui Morocco alikuwa nafasi gani?
Nilikuwa sijui. Sijui. Alikuwa nafasi gani?
Sijui.
Moja moja.
Benchi letu limesheheni ubora. Maana yake tunao walimu wanaweza kutuvusha sisi siku ya kesho tukapata matokeo mazuri. Eneo pekee ambalo lilibakia kama taifa ni majukwani peke yake. Ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi. Lina unyonge unyonge hivi majukwani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Baka, halimuhusu Jobu, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata haya maneno maneno sisi ndo sababu.
Tumekubali wenyewe kusemwa kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten wote. Kwa hiyo kuna party, yani maana ukiwahi kuna party unafurahi, alafu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Tunaambia wachezaji hapa kwamba tunataka tukeshe. Yaani moja ya sababu nyingine ni kwamba
Na wewe utakesha.
mbona kama unanikabia juu. Sema tutakesha ili ruksa itoe kwa wote.
Wewe yako ni changa zaidi.
Basi tuje nao.
Usiende na maji mtoni.
Waandishi wa kipande geuzeni kamera hapa. Sije ikaonekana. Nikarudi nyumbani ukasikia mume wangu na marafiki wa ajabu. Wala tunawaomba.
Naitwa Godi Taifa Stars.
Ile kiboko ya nini ile kiboko ya nini ile?
Sawa, semaji. Hii kiboko ya Wakenya.
Ndio mmemchagua huyu.
Kwani hujafika?
Tuendelee.
Nimeafiki hao mwanangu sana.
Taifa Stars oye. Bana, mimi ni waombe wa Tanzania wenzangu. Mechi ni kesho. Na taifa hili lina Watanzania zaidi ya milioni 60. Kama Mtanzania, ina maana uwanja huu watu 41,000 itakuwa ni aibu kutokuujaza.
Sana, sana.
Lakini na nyinyi Watanzania ambao mtabaki majumbani na mikoani, tunajua namna ambavyo tunaziombea dua timu zetu hizi ambazo zinashindaga. Unaombea dua, yani unafanya kila unaloliweza ili tusilisahau. Yaani upo kijijini kwenu huko, fanya unachokiweza. Chochote kile ambacho unaweza ukaomba ukafanya, Stars ikashinda. Kesho tushinde kwa sababu hatuko vita na timu moja. Tunacheza na Morocco, lakini kuna machawa wa Morocco majirani tunawajua, yani hao ndo tukimaliza kushinda tunaruka na machawa wao. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, popote ulipo, fanya chochote unachokiweza, fanya dua yako. Ambao tuko karibu na Benjamin Mkapa, tusogee Benjamin Mkapa, tutaingia uwanjani sote kwa pamoja. Stars oye!
Oye.
Nimemaliza.